Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mwijaku. Mwijaku bwana hapa naona anazidi kumpamba maneno mazuri kweli kweli Hamisa Mobetto, lakini pia ni ya kuwakera wale familia ya kina Diamond Platnumz. Fahamu Mwijaku jinsi ambavyo aliweza kuchukizwa na kitendo cha Mpoki kusema kwamba mtoto yule Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto, sio wa Diamond Platnumz bali ni wa Billnass, kwamba kule kwa Diamond Platnumz Hamisa Mobetto alitaka tu kuwasingizia na kuwapakazia, lakini mtoto sio wa kwao. Ukweli ni kwamba mtoto ni wa Billnass. Sasa yale maneno bwana, kiukweli yaliweza kumchukiza sana Mwijaku na akasema kwamba nimejaribu kufuatilia kwa makini sana kwamba kwa nini Mpoki amesema maneno kama yale. Ujasiri huo wa kutamka maneno kama yale ameutoa wapi? Na Mwijaku akaja na jibu kwamba katika utafiti wake amekuja kugundua kuwa nyuma ya Mpoki kuna mwamba ambaye kamtuma Mpoki aenda akamchafua Hamisa kwenye redio. Na huyo mwamba si mwingine bali ni Mwambino. Anasema kwamba nani afahamu kuwa mtoto ni wa Mwambino? Familia ya Mwambino sasa hivi inaanza kumtuma Mpoki akamchafua Hamisa Mobetto, lakini hawataweza. Mtoto ni wa Mwambino. Sasa Mwijaku baada ya kusema hivyo, maoni ya watu alikuwa pale ni mengi kweli kweli na nini. Sasa hivi tena Hamisa Mobetto amekuja hapa na kuposti picha safi kwenye akaunti yake Instagram, na Mwijaku hapa amekuja pia kucomment. Na hii comment yake bwana, watu wameielekezea upande wa pili kule, ambapo Hamisa Mobetto amekuja na kusema kwamba hebu nisaidieni caption jamani, niandike nini maana nimeishiwa caption. Ambapo Mwijaku bwana akaja akasema hivi, ukisusa wenzio wanakula kweupe, ukisusa wenzio wanakula peupe. Afa akamtagi pale mwanadada Hamisa Mobetto kwamba Diamond Platnumz alisusa wenzie wanakula peupe mchana. Hamisa Mobetto akaja akasema umeanza Mwijaku, Mwijaku umeanza Mwijaku, akaweka emoji za kucheka sana. Hapa akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto mimi I love you. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto caption ni kwamba waache kufuatilia maisha yako, kila mtu ajue maisha yake. Bado hapo anazidi kutupa madongo kule kwa upande wa pili, kwa upande wa Diamond Platnumz. Mwingine pia akaja akasema kwamba enjoy baby, sisi tupo tunakupenda. Kwa sababu kwamba ukisema cha nini wenzio wanajiuliza tutakipata lini. Kwa sababu kwamba hii ndo ilikuwa inamfaa yule jamaa, kwamba hii ndio ilikuwa inamfaa yule jamaa, ila mkwe anatafuta amtakae, wacha tarogwa mpaka na vichaa. Sasa hivi ili mradi waje wapate vijisenti wanavyovionyesha, sio vijihela, sio mijihela bali ni vijisenti. Na waambie tunawapenda na kuwaheshimu, ndo maana hawajibiwi hata wakichamba vipi. Tumefunzwa sasa, wangoje walie naye, wakimwacha waone vichambo vyake ambavyo watapewa kutoka Zanzibar. Mwingine pia akaja akasema Hamisa anasema you don't deserve that rubbish my dear, I mean you, look at her. Mwingine pia akaja akasema kwamba the king of queens, the mother of mothered, kwamba the mother that mothered their mother. Anasema girl you're so beautiful, the one and only pure drinking water. Anasema yes, the trending setter. Hawakuwezi kabali yao, kiboko yao, wakilala wanakuota, wakiwa macho wanakuwaza. Yani bila wewe hapa mjini hawatoboi. Nakupenda sana wewe. Du, se. Akaja akasema umeshakula kipenzi. Akaambiwa umeshakula kipenzi kwa sababu kwa hii comment yako inahitaji ufanyiwe madikodiko fulani. Kwamba the king of queen, the mother that mothered their mother. Anasema girl you're so beautiful, the one and only pure drinking water, yes the trending setter. Du. Mwingine akaja akasema kwamba mkuu, Tajiri Sijara, nasubiri kauli yako. Eti mkuu tajiri Sijara, nasubiri kauli yako. Yakaja akasema do, ili jibu ni safi kabisa, amenipenda. Yakaja akasema nakupenda sana Hamisa. Yakaja akasema kukupenda tu dadangu mwenyewe ndo kitu najua. Kukupenda tu dadangu mwenyewe mimi ndo kitu najua. Mwingine akaja akasema weka mbali na watoto, kwa sababu kwamba the legendary queen. Mwingine akasema nakupenda sana Hamisa, kwa sababu kwamba wewe komesha Watandale familia, pindua meza mama, kwamba komesha Watandale family, pindua meza mama, hata domo alisakiziwa mzee Abdul do. Mwingine akaja akasema kwamba hatukutaki do, kwa sababu kwamba alisema ulisema hunitaki tena. Mwingine akaja akasema caption iwe hivi Hamisa, kwamba caption iwe hivi Hamisa, umenifundisha kupiga do. Akaja akasema kwamba urembo wako, pole wako, bidii yako ndo ndio inakasirisha upande wa pili ule mwingine. Anasema God is for all of us. Anasema kwamba be strong as usual. Hii yao ni shadow, washazoea vituko kama hizo, pengine walete zingine mpya. Mwingine pia akaja akasema kwamba we dada ni mzuri, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema hello, karibu, nipo mwenyewe hapa Mobeto Style, nitakuhudumia mwenyewe. Kwa sababu kwamba you are the only one, you are not a copy from others. Naona bwana, hizo ni caption mbalimbali ambazo wadau wanampa Hamisa Mobetto. Mwingine akaja akasema kwamba you are so adorable dear, mwanamke shujaa asiyeyumbishwa ama kutingishwa na ya walimwengu. I like your energy. Hamisa Mobetto, you are one in a million dear. Akaja akasema hello, Kachidi tuna shoot lini? Wakishua wanataka kutudhamini. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.